Hello, habari. Kwa majina naitwa Maduka Busumabu, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jangwani. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika kanisa letu. Na kwa siku ya leo ningependa kupitisha kidogo tuweze kujua washiriki na waumini wana mtazamo upi kuelekea makambi. Na awali ya yote tutakwenda kuanza na atakayekuwa mkuu wa kambi hili, mzee wetu mpendwa Magogwa. Fuatana nami tukakutane naye. Naam, kwa mujibu wa taarifa tulizo nazo, wewe ndiye utakayekuwa kiongozi mkuu wa kambi hili.
Ndiyo,
Tungependa uambie watu kupitia kambi hili ya kwamba ni kipi wakitarajie katika kambi hili na ni yapi ambayo umeandaa katika kambi hili. Karibu mzee Magogwa.
asante sana. Kambi letu linaanza tarehe 23 mwezi wa 8 mpaka tarehe 29 mwezi wa 8. Watu watarajie kuja kujifunza neno la Mungu. Tuna wachungaji ambao ni wachungaji wazuri watakao kuja kufundisha neno la Mungu katika kambi letu. Kwa hiyo watu watarajie kupata nyimbo nzuri, kutakuwa na kwaya zitakazomtukuza Mungu, na vile vile kutakuwa na huduma ya kupata chakula katika kambi letu la mwaka huu. Kwa hiyo mambo yataenda vizuri. Niwakaribishe sana kwenye kambi, mjisikie kwamba mnakuja kambi ambalo linatuelekeza katika kambi kubwa tutakalolifanya mbinguni.
Asante sana mzee Magogwa, tunafurahi kuwa na wazee kama wewe.
Asante sana. Asante sana.
Mungu akuweke, ubarikiwe.
Asante sana. Ubarikiwe.
Okay, baada ya kusikia maneno haya mazuri kabisa kutoka kwa mkuu wa kambi la mtaa wa Sumbawanga, natamani tuweze kupata walau kwa uchache zaidi ni ipi mitazamo ya washiriki mbalimbali katika kuelekea kambi hili la mtaa wa Sumbawanga. Nikitazama kwa mbele yangu namuona mzee wa kanisa Emmanuel Chisunga, nadhani na yeye yuko anakaribia sasa kunifuata mimi, huenda ameshatambua ni kipi kinaendelea. Mzee Emmanuel Chisunga, habari?
Naam, naam. Salama kabisa. Habari ya Sabato?
Unaendelea nzuri. Unaendeleaje mzee wangu?
Namshukuru Mungu niko salama.
Huyu ni mzee wetu wa kanisa, ni miongoni mwa wazee wetu watano au sita kama sijakosea, wanaoliongoza kanisa la Jangwani ambao lipo katika mtaa huu wa Sumbawanga.
Naam, naam.
Katika kambi hili mzee wetu mzee Chisunga, wewe utasimama katika nafasi gani?
Kwa kweli katika kambi hili nami nitakuwa kama washiriki wengine, lakini bado nafasi ya uzee wa kanisa nikiwa nayo katika kambi hili.
Asante sana. Je, ni kipi washiriki wakitegemee kupitia kambi hili ambacho kwacho wewe unaona kabisa huwaga ni matarajio makubwa na wewe binafsi huwa yanakubariki? Ni kipi tutegemee
Katika kambi hili natumai tutabarikiwa kama makambi yalivyopita mengine, lakini hili litakuwa na upekee wake. Kwa nini nasema litakuwa na upekee wake? Kutakuwa na masomo ambayo naamini yatatufanya tuendelee kusogea karibu zaidi na Kristo ukilinganisha na makambi mengine. Kutakuwa na kwaya kwa wale ambao wanapenda kusikiliza uimbaji, nyimbo mbalimbali zikiimbwa, kuna kwaya zetu ambazo tunazo hapa, lakini pia kuna kwaya tulizozialika. Hivyo natumai tutabarikiwa sana. Pamoja na hilo, hatujasahau katika sherehe zetu, sherehe nyingi pasina chakula si sherehe, kitakuwepo cha kutosha kwa wewe ambaye unatamani kufika. Karibu sana.
kwa kambi hili la mtaa wa Sumbawanga? Tunategemea kipi? Watoto watakuwa na kambi lao au watachanganyikana na wazee pia katika kambi hili? Tueleze kidogo.
Kuna kipindi cha mgawanyiko, nikimaanisha kuna vijana, lakini kuna waliooa wakiwa na miaka mingi, lakini ambao wana miaka michache ya ndoa pia. Hivyo vipindi ni lazima viwepo ili kuendelea kuleta harmony nzuri katika kambi letu la mwaka huu.
Asante. Una kipi kingine mzee wa kanisa cha kuelezea kwa niaba ya wazee wengine wa kanisa ambacho tukitegemea katika kambi hili?
Jambo ambalo natamani wewe mtazamaji na msikilizaji ulisikie ni ya kwamba wewe mwambie na mwenzako pia, mkaribie katika makambi haya. Mtabarikiwa kiroho, lakini pia na kimwili mtapata kushiba. Asante, karibuni sana.
Nashukuru, nadhani umekwisha kupata taarifa nzuri kabisa kutoka kwa mzee wa kanisa Emmanuel Chisunga akituelezea ni mambo yapi ambayo tutarajie kutoka katika kambi hili. Bado tupo kanisani hapa, kanisa la Jangwani, kutaka kuelewa zaidi ni yapi matarajio na ni yapi maono ya washiriki kuelekea kambi hili. Fuatana nasi utapata mengi ya kujifunza katika mfululizo huu. Asante. Mpenzi mtazamaji, niko na mabinti wa kanisa hili la Jangwani, nami nimekaribia kwao kutaka kujua mawili matatu katika kuelekea kambi hili la mtaa wa Sumbawanga. Niko na waimbaji hapa, sauti ya kwanza pamoja na sauti ya pili, pia kwaya ya vijana Jangwani Harmony Voice. Ningependa kusikia kutoka sauti ya pili makini kabisa Murwa akituelezea ni nini matarajio yake katika kambi hili na wamejipanga nini kama kwaya ya Jangwani Harmony Voice kuelekea makambi haya. Karibu.
Tumejipanga vizuri sana, tutakuwepo kwa wingi. Mkaribie sana makambi ya Jangwani.
Asante. Tuko naye sauti ya pili mwingine hapa anataka kutuelezea kidogo kwa ufupi ni kipi na ni yapi matarajio yake katika kambi hili. Karibu.
Kambi hili tunajipanga kusikiliza mafundisho mbalimbali, kupata mambo mengi kutoka kwa wachungaji wetu. Kwa hiyo karibuni sana, sisi tutakuwepo na nyie tunawakaribisha.
Ni kwaya zipi ambazo zitakuwepo za hapa Jangwani SDA Church tuzitegemee kwamba tutakwenda kupata mbaraka wa nyimbo kupitia kwaya hizo?
Hapa Jangwani ipo Jangwani Central, ipo Jangwani Harmony Voice, wapo Ambassador.
Wow, asante sana. Okay, tuko na mwimbaji mwingine wa sauti ya pili, nami ningependa kujua ni yapi matarajio yake katika kambi hili la mwaka huu 2026. Karibu, ni yapi matarajio yako madamu?
Tumejipanga, tuko live na tunawakaribisha wote katika makambi yetu. Mtufuatilie sana, tutakuwa vizuri na hatupangi kukosa. Karibuni pia.
Asante. Yes. Nipo na vijana hapa. Naona vijana wanaanza kusambaa kuondoka, lakini nilitamani pia tupate mtazamo wao kuelekea makambi. Niko na kijana hapa, ningependa umtazame kwa jina, umtambue pia, anaitwa nani? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Baraka Josia Matiku.
Huyu ni Baraka Josia Matiku. Yes, Baraka Josia Matiku. Unafahamu kwamba tuna makambi yatakuwa tarehe ngapi?
Ndio nafahamu. Kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 28.
Oh, wow, hadi raha. Makambi yenu mnafanyia wapi?
Tunafanyia hapa hapa kanisa la Jangwani.
Nilisikia watoto pia mnakuwa na kambi lenu. Kambi lenu mnalifanyia hapa nje ndani ya kanisa au kidogo pembeni? Hebu tuelezee kidogo.
Tunafanyia ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa. Wow, tutegemee nini zaidi katika programu zenu kama watoto?
Tutegemee kwamba tutafanya vizuri kwenye programu zetu za vijana.
Okay? Wow. Unaambia nini watoto wenzako? Kuna watoto wa Adventista, watoto wengine sio wa Adventista, kuna watoto wa Adventista lakini sio wa kanisa hili la Jangwani. Unaambia nini kwamba kuhusiana na kambi linalofuata la mtaa wa Sumbawanga, je, wategemee nini? Waje au wasije?
Mimi nawakaribisha kabisa waje na watoto kama hawa wasikose.
Ubarikiwe sana Josia Matiku, ubarikiwe sana.
Amina.
Okay. Okay. Nimefanikiwa kupata rafiki yangu hapa, rafiki yangu mzuri kabisa. Ya, ningependa, ana furaha kama mimi nilivyo na furaha, pia watoto wenzake wanafurahia sana. Ningependa kujua pia anaitwa nani na ili tuweze kuendelea. Naam, karibu.
Kwa majina naitwa Gloria Hakimu.
Gloria Hakimu.
Ndio.
Bila shaka wewe ni mwimbaji wa kwaya ya Ambassador.
Ya mabalozi. Ndio.
Wow, asante sana. Tutegemee nini katika makambi haya yanayofuata ya mtaa wa Sumbawanga?
Tutegemee mabadiliko kwa watu wote pamoja na kwa watoto.
Ninyi kama kwaya ya Ambassador kanisa la Jangwani, mmejipanga na kitu gani kipya kutuletea washiriki tutakaohudhuria mkutano huu wa kambi?
Uimbaji bora.
Uimbaji bora.
Ndio.
Wow, unaomtukuza Mungu.
Ndio.
Ubarikiwe sana Glory kama jina lako.
Amina.
Asante sana.
Naam, naam.
Ningependa mtazamaji aweze kufahamu kwa jina, unaitwa nani? Yes, karibu.
Kwa majina ni Master Guide, ni SYL, lakini ni mshiriki pia wa kanisa la Jangwani Mtatiro Abel Linti. Kimsingi tunaelekea kipindi cha makambi. Ni kipindi kizuri, ni wakati mzuri wa kukutana na Mungu, kufanya toba na kutengeneza mahusiano, na ni wakati wa kuachilia na kuanza upya.
Naam. Ndio. Ndio.
Ndio sikukuu yenyewe, tuseme ni mwaka mpya wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amen, amen.
Matumaini ni kwamba kwa vijana, wazee, watu wa makamo, Na majirani na marafiki tulio nao na hata wale wasio Waadventista wa Sabato, sikukuu inawahusu kwa sababu chimbuko lake ni katika msingi wa Biblia kuhusiana na ya kwamba tunakutanika kwa mwaka kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea katika maisha yetu, baraka alizoachilia, ulinzi aliyotupatia, sio kwa mema tu, hata mabaya tunamshukuru kwa sababu tuko hivi katika hizo nyakati tulizozipitia.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hiyo ninawaalika vijana kwenye kipindi ambacho katika makambi tutakuwa tuna kipindi cha vijana ambacho kitakuwa ni kipindi cha mahusiano, lakini pamoja na kupata ujuzi wa kujitegemea. Lakini kutakuwa kuna masomo ya kaya na familia kwa wanandoa.
Ndio.
Ila pia katika masomo ya kaya na familia kutakuwa kuna mahubiri, kutakuwa kuna vipindi vya uimbaji, kutakuwa kuna vipindi vya maombi, pamoja na vipindi vingi vilivyopangiliwa. Lengo na kusudi ni kutufanya kuwa karibu na kuona mwaka mpya wa Sabato ni baraka kwa Mwadventista Msabato. Naam.
Kupitia hayo uliyoyasema, kunawezekana kuna mtu kule anakusikiliza, na kwa sababu umesikia kuna mambo ya mahusiano, mambo ya uwezeshaji vijana na ishu za watoto, kuna uwezekano kabisa kuna mzazi mahali fulani au kijana pia ambaye angetamani pia, huenda sio Mwadventista au ni Mwadventista katika kanisa jingine, angetamani kufika pia kuweza kusikiliza na kujifunza kupitia mafundisho hayo.
Ndio. Naam, naam. Ndio. Ndio.
Unawaambia nini hao wote ambao wanatamani kuja, ya kwamba je, watarajie kipi wanapokuja katika kambi la mtaa wa Sumbawanga mwaka huu 2026?
Watarajie kukutana na vitu vizuri, watarajie kukutana na Mungu, watarajie kukutana na mambo yatakayobadilisha karia, yani uwezo wao, utashi wa kufikiri, utashi wa kufanya katika ulimwengu wa roho na mwili. Hakika watabarikiwa.
Amina.
Yes.
Ubarikiwe sana Mzee Mtatiro Linti, Master Guide na SYL.
Amina. Amina, amina. Imetosha hiyo.
Tunashukuru sana. Niko na mshiriki ambaye pia ni mwimbaji wa kwaya ya kuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato Jangwani, Jangwani Central Choir. Ningetamani aweze kujitambulisha, tumsikie akitupatia jina lake na yeye ni nani katika mtaa huu na ni nani katika kanisa hili. Hatimaye tutaendelea. Mama yangu, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Salamu, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, asante sana.
Karibu sana. Nadhani sio tarajio langu tu, hata anayekutazama angetamani kujua jina lako, unaitwa nani? Sama, unaweza kutuambia jina ni nani? Na
Kwa majina naitwa Christina Senga. Mimi ni mwimbaji wa kwaya ya Jangwani Central sauti ya pili, na pia ndio mkuu wa wanawake katika kanisa letu la Jangwani.
naam, tunakwenda kuanza makambi yetu. Je, unatambua yanaanza tarehe ngapi?
Ndio ninatambua kwamba makambi yetu yanaanza tarehe 23 ya mwezi wa 8 2026.
Wow. Na katika uimbaji wako katika kwaya hii ya Jangwani Central, naam, mmejipanga na kitu kipi haswa kama mautamu utamu katika kambi hili, na ni kipi watu wakitarajie katika kambi hili?
Asante sana. Sisi kama waimbaji wa kwaya ya Jangwani Central tumejipanga. Kwanza kabisa tunakuja kukambika kama kwaya. Tumeona ni vyema tukambike kama kwaya katika makambi haya ili tuweze kufaidi vizuri vipindi vya kwenye kambi hili kuanzia asubuhi mpaka kufunga kambi jioni.
Wow, hii ni taarifa njema. Na ningependa mtazamaji pia uweze kuelewa kwamba katika makambi haya sisi huwa tunakambika, tunaweka camp meeting, maana kwamba tunakuwa na sehemu tunajenga na tunaishi mle kwa siku zote hizo 7. Na mama kwa umuhimu mkubwa wamejiandaa vyema kama kwaya kuweza kukambika katika kambi hili. Ni jambo la kufurahisha kiasi gani. Naam, nimemwona mzee Sindakila. Wazee wangu hawa bwana sio wa kuacha. Tuko na mzee Sindakila, ni miongoni mwa wazee wakongwe kabisa katika kanisa letu la Jangwani na mtaa huu wa Sumbawanga. Mzee, karibu. Watu wanatamani sana kuweza kukufahamu.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru nyewe vijana kwa kazi njema mnayofanya ya utume na ya kuyaweka mambo ya Mungu hadharani. Lakini si hivyo tu, nami nilikuwa kijana kwa wakati wangu. Kwa majina naitwa Amos Ndakila Batega. Mimi ni mwasisi wa kanisa, sikuongolewa, nilikulia kanisani. Ninachowasa vijana, mtukuze Mungu hata kama changamoto zitakuja ndani ya maisha, kwani Mungu hatawaacha. Lakini si hivyo tu, kwa mafanikio, kwa elimu na yote mtakayoyapata, Vitu hivyo vimtukuze Mwenyezi Mungu na mtakuwa salama.
Amen. Yes, Mzee Sindakila, nadhani umekwisha kusikia habari ya makambi ya mtaa wa Sumbawanga, na kanisa la Jangwani ni miongoni mwa makanisa katika mtaa wa Sumbawanga. Unataka kumwambia nini anayekusikiliza kuhusiana na makambi haya ambayo yanakwenda kuanza tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu? Atarajie nini katika makambi haya ya mtaa wa Sumbawanga?
Makambi yaliasisiwa na Mungu mwenyewe kwamba mtakapotoka katika utumwa wa Farao Misri, mtakumbuka kama mliwahi kuwa watumwa katika nchi ya ugeni. Kwa hiyo makambi ni mibaraka. Makambi ni sehemu ya kukutana na Mungu na kutiana moyo na kutoa sadaka na kula pamoja, ili Mungu atukuzwe kupitia mikutano hiyo. Kwa hiyo makambi tunaalika watu, tunaalika majirani, tunaalika vijana wote wanaojisikia kuja kusikiliza, lakini tunakula pamoja.
Msikilizaji, umekwisha kumsikia Mzee Sindakila akijaribu kutupa taswira nzima ya kambi hili na akijaribu kutoa maneno yake ya hekima kuhusiana na maisha haya. Kwa umri wake huu, Mzee Sindakila amepitia mambo mengi, ana historia ndefu na kwa experience yake inatosha kabisa kwa maisha aliyoishi hapa duniani. Na hivyo anakwenda kutupa pia hata muktadha mzima wa kambi hili, ni kipi tukitarajie katika kambi hili, kwamba tutapata chakula cha kiroho, tutapata chakula cha kimwili. Mzee Sindakila, sisi tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Nina imani umepata kujua na kupata umuhimu wa makambi haya. Usikose kuhudhuria na kujiunga pamoja nasi katika kambi hili la mtaa wa Sumbawanga. Naam, karibu yangu ninaye mzee ambaye pia ningetamani hata aweze kuwapa neno kidogo. Miongoni mwa wazee tulio nao katika kanisa letu la Jangwani na mtaa huu wa Sumbawanga ni pamoja na mzee wetu, wangependa kufahamu kwa jina.
Mimi naitwa Peter Valeri Seleman, ni mshiriki wa kanisa la Jangwani.
Mzee wetu pia ni mwimbaji katika kwaya ya Jangwani Central. Ningependa pia kujua anaimba sauti ya ngapi, na waambie wanaotutazama katika siku ya leo ni matarajio yapi wawe nayo katika makambi haya ya mtaa huu wa Jangwani. Karibu.
Asante. Ni kweli naimba kwaya ya Jangwani Central na naimba sauti ya nne au bass, na tunajiandaa vizuri kwa ajili ya makambi.
Ya, na mbesi mwingine huyo.
Tunawakaribisha wote, je, tumsifu Mungu pamoja. Lakini pia tutakuwa na makambi mazuri, tutakuwa na chakula cha pamoja, itakuwa sherehe itakayofana kweli.
Wow. Wewe ni nani uache kuhudhuria mahali hapa? Karibu katika kambi hili la mtaa wa Sumbawanga. Sumbawanga ni mahali salama, Sumbawanga ni mahali patulivu kwa ajili ya kujifunza na kupata chakula tele tele. Naam mzee, tunakushukuru sana kwa nafasi hii. Bwana akubariki.
Asante sana.
Amen.